الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله ثم يكبر ويخر ساجدا، kisha ataleta takbira na kushuka hali ya kusujudu, wala yarfa'u yadayhi, wala hatainua mikono yake. Fayadha'u rukbatayhi thumma yadayhi thumma wajhahu, ataweka magoti yake kisha mikono yake kisha uso wake. Wayumakkinu jabhatahu wa anfahu wa rahataihi min al-ardi, atamakinisha paji lake la uso na pua yake na vitanga vyake katika ardhi. Wayakunu ala atrafi asabi'i rijlaihi, na inakuwa pia kusimama juu ya ncha za vidole vya miguu yake. Muwajjihan bibutuni, muwajjihan atrafaha ila alqibla, hali ya kuzielekeza ncha hizo za vidole qibla. Wasujudu ala hadhihi al-a'dha'i sab'a ruknun, na kusujudu kwa viungo hivi saba ni nguzo. Kusujudu kwa viungo hivi saba ni nguzo. Wayustahabbu mubasharatu almusalli bibutuni kaffaihi, na ni sunna kushikana mwenye kusali ndani za vitanga vyake, kuvishika mubashara vile ndani za vitanga vyake vishikane na ardhi. Wadhammu asabi'ihima, na kukusanya vidole vyao. Muwajjahatan ila alqibla, hali ya kuelekezwa qibla, ghairu maqbudha, bila kukunjwa vidole hivyo. Rafi'an mirfaqaihi, hali ya kuinua visukusuku vyake. Watukrahu salatu fi makanin shadidi alharri au shadidi albardi, ni makruhu kusali katika mahali palipo na joto kali sana au palipo na baridi kali sana. Liannahu yudhhibu alkhushu', sababu hilo linaondosha khushu', unyenyekevu. Mahali palipo baridi sana au palipo na joto sana, mtu anashindwa kufanya khushu' na unyenyekevu katika sala. Wayusannu lisajidi an yujafia adudaihi an jambaihi, na ni sunna kwa mwenye kusujudu kuweka mbali adudaihi. Adud ni hizi masa za juu, kuziweka mbali na mbavu zake. Mwenye kusujudu aweke mbali hii juu ya hizi visukusuku, aweke mbali na mbavu zake. Wa batnahu, pia aweke mbali tumbo lake. An fakhidhaihi, na mapaja yake, aweke mbali pia tumbo na mapaja yake visishikane wakati wa kusujudu. Wa fakhidhaihi an saqaihi, pia aweke mbali mapaja yake an saqaihi, na vile na ile miguu yake isishikane pia, mapaja na miguu pia yasishikane. Wayadha yadaihi hadwa mankibaihi, na aweke mikono yake mukabala wa mabega yake. Mikono ile anaposujudu isizidi sana mabega, aweke mukabala wa mabega yake. Wayufarriqu au wayufarriqa baina rukbatayhi wa rijlaihi, na kisha afarikishe baina ya magoti yake na miguu yake. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, awalan ba'da intihai al-musalli min qiyamihi ba'da ar-ruku', baada ya kumaliza mwenye kusali kusimama baada ya kurukuu, watmiinihi fihi, na kutulizana katika ile kusimama baada ya kurukuu, kisha anasimama sawa sawa na kutulizana katika kusimama pale anaposema rabbana walakal hamdu. Halafu yakhiru sajidan, halafu anashuka hali ya kusujudu, mukabbiran inda hawiyihi ila sujud, hali ya kuleta takbira wakati anaposhuka kwenda kwenye kusujudu. Wa taqdimu rukbataini thumma alyadaini thumma alwajhu, na kutanguliza magoti yake kisha uso, kutanguliza magoti kisha mikono kisha uso. Yaqulu Sheikh alladhi dhakarahu Sheikh dalla alayhi hadithu Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Hili alilolielezea na kulifahamisha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, dalili yake ni hadithi ya Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam idha sajada yadh'u rukbatayhi qabla yadayhi, nilimuona mtume wa Allah akisujudu huweka magoti yake kabla ya mikono yake. Wa idha nahadha, na akiinuka, rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi, huinua mikono yake kabla ya magoti yake. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa qala at-Tirmidhi hadha hadithun hasanun gharib la na'rifu ahadan rawahu ghayru Sharik, hatumjui yote aliyoipokea isipokuwa huyu Sharik. Wal amalu alayhi inda akthari ahli alilmi, na matumizi katika hadithi hii kwa ahlul ilmi wengi, yarauna an yadaa ar-rajulu rukbatayhi qabla yadayhi, wanaona kuweka mtu magoti yake kabla ya mikono yake. Wa idha nahadha, na akiinuka, rafaa yadayhi qabla rukbatayhi, huinua mikono yake kabla ya magoti yake. Qala wa dhahaba ba'dhu ahli alilmi, na wamekwenda baadhi ya ahli alilmi ila taqdimi alyadaini qabla arrukbataini, kutanguliza mikono kabla ya magoti, lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sajada ahadukum falyadha yadayhi qabla rukbatayhi, akisujudu mmoja wenu na aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Masala haya ni khilafia. Wale wa mwanzo wameona kwamba kutanguliza magoti kabla ya mikono na uso, lakini hii kauli nyingine ni kutanguliza mikono kabla ya magoti, kutanguliza mikono kabla ya magoti. Wala yabruku buruka albairi, wala asikite magoti yake kama ngamia vile anaposhuka anaanza kwa magoti yake. Hadithi hii inaipinga hii ya nyuma kwamba mtu asirukuu asisujudu kama vile ngamia anaposhuka anaanza kwa magoti, na watu wamekatazwa kujifananisha na wanyama katika hali zote, iwe katika sala iwe nje ya sala. Tumekataza mtu kujifananisha na wanyama. Sasa unapotanguliza magoti unajifananisha na huyo ngamia anaposhuka anaanza magoti yake kabla ya mikono. Rawahu Abu Dauda والنسائي واللفظ له. وفي سنن أبي داود طريق أخرى لحديث وائل عن عبد الله ابن عبد الجبار عن عبد الله بن وائل عنه. ولحديث أبي هريرة في سنن أبي داود طريق آخر بلفظ يعمد أحدكم في صلاته فيبرك كما يبرك الجمل، anakusudia mmoja wenu katika sala yake halafu anakita magoti kama ngamia anavyokita magoti. Laisa fihi dhikru alyadaini warijlaini, katika hadithi hii haina kutajwa mikono na miguu. Qala wa kullu min ashabi alqawlain yarawna anna ma dhahabu ilayhi khilafa hay'ati buruki alba'ir, kila mmoja katika wenye kauli hizi mbili wanaona kwamba ma dhahabu ilaihi, walivyokwenda watu hao wa kauli ya pili ni kinyume cha haia na sifa ya ngamia anapokita magoti au anaposhuka. Waqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi majmu' al-fatawa fi jawabi su'al. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika majmu' al-fatawa akijibu swali anasema amma salatu bikilayhima fajaiza, ama kuswali kwa yote mawili hayo inajuzu biittifaqi ulama, kwa itifaki ya maulama, kutanguliza magoti kabla ya mikono na kutanguliza mikono kabla ya magoti. Asema yote hiyo ni jaiza, inafaa. Insha almusalli yadh'u rukbatayhi qabla yadayhi, akitaka mwenye kuswali ataweka chini kwanza magoti yake kabla ya mikono yake.
Wa in shaa wadaa yadayhi thumma rukbatayhi, na akitaka ataweka mikono yake kwanza kabla ya magoti yake. Wa salatuhu sahiha fil halatain biittifaqi ulama, sala yake ni sahiha katika zote hali mbili kwa itifaki ya maulama. Walakin tanaza'u fil afdal, lakini wamekhtalifiana katika ipi bora katika hizo mbili, ni ipi kauli bora, kutanguliza mikono kabla ya magoti au kutanguliza magoti kabla ya mikono. Wamekhtalifiana kwa ubora ni upi katika hizi hali mbili, lakini sala inasihi kwa yote mawili, lolote katika hayo sala inasihi. Qala Sheikh Al-Abbad wa ala hadha fal amru fi dhalika wasi', kwa hiyo jambo hili katika jambo hilo ni wasi', ni pana, lolote atakalofanya mtu linafaa, inajuzu. Lakin ala almusalli an yatajannaba hay'ata buruki alba'ir, lakini ni lazima mwenye kuswali ajiepushe sifa hii ya kushuka, ya kukita magoti kama ngamia. Wa hiya kaunuhu yanzilu bijismihi ala al-ardi biquwwatin wa shidda, ni kule anashuka kwa mwili wake wote juu ya ardhi kwa nguvu. Ngamia anashuka kwa nguvu katika ardhi. Sheikh Albani rahimahullah yeye amekwenda kauli hii ya pili kwamba kutanguliza mikono kabla ya magoti na uso, na akatoa dalili zake nyingi katika sifatu salati Nabii sallam. Katika moja ya hadithi hizo Mtume alisema waliyadha yadaihi kabla rukbatayhi, na aweke mtu mikono yake kabla ya magoti yake. Amri ya Mtume waliyadha yadaihi, lamul amri, waliyadha yadaihi kabla rukbatayhi, mwenye kuswali aweke mikono yake kabla ya magoti yake. Pia akasema Sheikh Al-Albani kwamba ngamia anaanza kwa magoti. Anasema nishawauliza wachungaji ngamia, nishamuona ngamia, ngamia magoti yake yako mbele ndiyo anaoanzia kushuka. Kwa Mtume amekataza kujifananisha na ngamia. Unapoanza kushuka kwa magoti unajifananisha na ngamia, kwa sababu wanaanzia magoti pale chini. Si mnifahamu? Hoja ya Sheikh Albani qawi, lakini kwa yote yoyote sala inasihi. Sawa eh? Thaniyan, yasjudu ala a'dha'ihi saba, mtu anasujudu kwa viungo vyake saba. Wa hiya aljabhatu ma'al anfi, paji la uso pamoja na pua, hicho kiungo kimoja eh? Wa hiya aljabhatu ma'al anfi, paji la uso pamoja na pua ni lazima eh? Ni lazima mtu kusujudu kwa viungo hivi saba. Aljabhatu ma'al anfi, paji la uso pamoja na pua. Mtu asisujudu kwa paji la uso peke yake, hapana. Paji la uso pamoja na pua vyote vinakuwa viwe chini, vimegusa ardhi. Waliyadani, na vitanga viwili vya mikono, warukbatani, na magoti mawili, wa atarafu alqadamaini, na ncha za vidole vya miguu, ncha za vidole vya miguu. Hivi ndio viungo saba ambavyo Mtume sallam amevitaja kwamba ni kusujudu kwa viungo hivi saba kama itakavyokuja hadithi. Lihadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba. Ala aljabha, kwa paji la uso, wa ashara biyadihi ala anfihi. Mtume baada ya kusema aljabha, halafu akaashiria kwa mkono wake juu ya pua yake. Aljabha, halafu akaashiria na pua, kuonesha kwamba ni paji la uso pamoja na pua. Waliyadaini, na mikono miwili, yani vitanga viwili, warukbataini, na magoti, wa atrafu alqadamaini au wa atrafi alqadamaini, na ncha za vidole vya miguu. Hii ina maana kwamba mtu akisujudu kwa mkono mmoja, mkono mmoja ajikuna kichwa, mkono mmoja asujudu, sujudi yake haijakamilika. Unifahamu? Mtu akisujudu kwa mguu mmoja, mguu mmoja ajikuna mguu mwingine, kasujudu kwa mguu mmoja tu, si inawezekana? Anaweza mtu akasujudu kwa mguu mmoja, mguu mmoja wajikuna huku, sijui ameumwa na mbu, sijui nini, bado sujudi yake haijakamilika. Kwa sababu gani? Viungo saba havijatimia hivi, havijatimia viungo saba. Kasujudu kwa mguu mmoja, kasujudu kwa mkono mmoja, mnifahamu? Kwa lazima kusujudu kwa viungo saba hivi vyote: paji la uso na pua, vitanga vya mikono miwili, magoti, Na pia vidole vya miguu, ncha za vidole vya miguu ni hivi, si kuvilaza. Ncha za vidole vya miguu hivi vidole ikiwezekana vielekee kibla, vidole vya miguu mtu anaposujudu, si kuvilaza hivi. Qala wasujudu alaiha ruknun min arkani salah, kusujudu kwangu kwa viungo hivyo ni moja katika nguzo za sala. Wa fi hadhihi alhay'a khudu'un, na katika sifa hii kuna unyenyekevu wa dhullu lillahi ta'ala, na kumdhalilikia Allah mtukufu, biwad'i ashrafi shay'in minhu ila al-ardi, kwa kuweka kiungo kitukufu sana kwa mtu juu ya ardhi. Mtu anaposujudu anaweka kiungo chake kitukufu ambacho ni uso. Uso ni kiungo kitukufu kwa kila mwanadamu, na ndio maana mume anatakiwa asimpige mke wake usoni, Ni haramu. Ni haramu, mume anapata madhambi kumpiga mke wake usoni, sababu amempiga katika kiungo kitukufu, kiungo kinachomsujudia Allah mara kwa mara mke yule. Kwa ni haramu mume kumpiga mke katika uso. Yajuzu kumpiga, wampiga tu kidogo hapa kwenye bega lake, kwenye mgongo wake, lakini wampiga kibao cha uso, wampiga kichwa bwana, kama wapiga na mwizi bwana. Mke ni kiumbe dhaifu jamani, kiumbe dhaifu. Lakini wapo wanaume hao waovu kiasi hicho, wapo wanaume hao waovu. Mke amekuja amefura, jicho limefura, nini? Mume kanipiga ngumi. Haya, mume wa vipi wote mpiga mke ngumi ya jicho mpaka jicho likafura? Ni haramu. Qala walikauni almusalli fi sujudihi mumakkinan hadhihi al-a'dha as-sab'a min al-ardh, na kuwa mwenye kuswali katika sujudu yake anamakinisha viungo hivi saba katika ardhi, anavimakinisha katika ardhi visiwe juu juu viungo hivi saba. Wa kaunu kullu rak'atin fiha sajdatani, na kuwa kila rakaa katika sala ina sujudi mbili. Sumiyat mawadhi'u al-ibada masajid, zimeitwa hizi sehemu za ibada zimeitwa masajid, sehemu za kusalia. Sumiyat mawadhi'u al-ibada masajid, hizi sehemu za ibada zimeitwa masajid, misikiti. Walam tusamma mawaqif wala maraki' wala majalis, hizi sehemu za ibada zimeitwa misikiti, hazikuitwa mawaqif, sehemu za kusimamia, wala maraki, sehemu za kurukuia, wala majalis, sehemu za kukalia. Zimeitwa masajid. Ha? Masajid katika neno sujud, masajid inatoka katika neno sujud, sawa, ndio imeitwa masajid, misikiti, kuonesha kwamba mahali pa kusujudu ni mahali patukufu zaidi na ni mahali ambapo mtu anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa amuombe Allah. Qala wa hiya al-ahwalu al-arba' allati la takhruju anha af'alu al-musalli, hizi ni hali nne, hizi ni hali nne ambazo hazitoki katika vitendo vya mwenye kuswali. Mwenye kuswali anarukuu, anasimama, anarukuu, anasimama, anakaa. Lakini imechaguliwa masajid katika neno la sujud kwa sababu ni mahali patukufu, mtu anaweka kiungo chake kitukufu kwa ajili ya kumdhalilikia Allah azza wa jalla. Thalithan, yadh'u almusalli fi sujudihi yadayhi ala al-ardi hadhwa mankibaihi, anaweka mwenye kusali katika kusujudu kwake mikono yake juu ya ardhi mukabala wa mabega yake, muwajjihan atrafa asabiha ila alqibla, hali ya kuelekeza ncha za vidole vyake vielekee qibla. Akisujudu hii mikono vitanga vyake visiwe yani vimepita mabega, viwe mukabala wa mabega yake wakati wa kusujudu, sawa eh? Ndio yadhau almusalli fi sujudihi yadayhi ala al-ardi hadhwa mankibaihi muwajjihan atrafa asabiha ila alqibla, hali ya kuelekeza ncha za vidole vyake vielekee qibla. Lihadithi Abi Humaid inda Abi Daud biisnadin sahihin, au yadhau yadayhi qariban min udhunayhi, au aweke mikono yake vitanga vyake karibu na masikio yake. Lihadithi Wa'il ibn Hujr Fi Sunan an-Nasa'i biisnadin hasan, rafi'an dhira'aihi 'anil ardi, hali ya kuinua mikono yake anil ardi, na ardhi asiitandike mikono wakati wa kisujudu, mikono yote asiiweke hivi, ainue mikono yake iwe ni hivi vitanga tu ndio viko katika ardhi, lakini kote huku kumeinuka. Ndio rafi'an dhira'aihi 'anil ardi, lihadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu 'anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala i'tadilu fi sujud wala yanbasitu ahadukum dhira'aihi imbisata alkalbi, fanyeni usawa katika kusujudu, wala sitandike mmoja wenu mikono yake kama mbwa vile anavyotandika mikono yake. Sawa, mtu asisujudu hivi, unaona hivi mikono yote iko chini. Ni hivi vitanga viwili tu ndio vitakuwa viko chini, hii yote iko juu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa li hadithi Aisha radhiyallahu anha wa fihi wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi iftirasha as-sab'a. Mtume amekataza mtu kutandika mikono yake kama vile wanyama wale wakali wanavyotandika mikono yao. Jibu akikaa si anakaa hivyo, mikono yote inakuwa chini, yote kuanzia huku mpaka huku kuko chini hivi, ndio hiyo. Kwa mtu hatakiwi kukaa kikao hicho cha mbwa au kikao cha wanyama wengine. Wayujafi dhira'aihi an jambaihi, na ataweka mbali dhiraa yake, mikono yake ataiweka mbali na mbavu zake, ataiweka mbali na mbavu zake. Na hii ni ikiwa hakuna wenzake huko, lakini kama kuna safu zimeshikana atajitahidi vyovyote ilivyo asigandamize hii mikono na mbavu zake. Ndio wayujafi dhira'aihi an jambaihi, ataweka mbali mikono yake na mbavu zake. Lihadithi Abdullah ibn Malik ibn Buhaina radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha salla farraja baina yadayhi hatta yabdu bayatu ibtayhi. Mtume sallam alikuwa akisali hutawanya baina ya mikono yake mpaka hudhihiri weupe wa kwapa zake, mpaka hudhihiri weupe wa kwapa zake, jinsi anavyoweka mbali hii visikosuko na mikono yake akiweka mbali na kwapa zake. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa ya'tadilu fi sujudihi, atalingana sawa katika sujudu yake. Fala yatakallafu fihi, asitakallaf, asijikalifishe katika sujud. Hatta yakuna kahayati alladhi yakadu an yanbatiha ala al-ardi, atafanya sawa sawa katika sujudi yake, asijikalifishe mpaka awe ni kama sifa yule ambaye anakurubia kuanguka juu ya ardhi. Isiye kujikalifisha hivyo, kwa kawaida tu aweke mikono yake katika sujud, aweke mbali visukusuku vyake na mbavu zake, kwa kawaida asijikalifishe. Wala yaksalu fihi, wala asifanye uvivu katika jambo hilo. Bihaithu yulsiqu batnahu bifakhidhihi, kwa namna ambapo anashikanisha tumbo lake na mapaja yake. Asifanye uvivu katika jambo la kusujudu. Bihaithu yulsiqu batnahu bifakhidhihi, kwa namna ambapo anashikanisha tumbo lake na mapaja yake, yani anajikusanya kiasi cha kwamba tumbo linashika mapaja. Hiyo ni sujudi ya uvivu. Wa fakhidhahu bisaqihi, na mapaja yake yanashikana na miguu yake, pia asifanye hivyo, asifanye hivyo. وفي صحيح البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قوله لرجل لعلك من الذين يصلون على أوراكهم، لعلك من الذين يصلون على أوراكهم. قال مالك وهو أحد رواته، يعني الذي يصلي ولا يرتفع عن الأرض يسجد وهو لاصق بالأرض. الإمام مالك أكفسيري hadithi hii, la'allaka min alladhina yusalluna ala awrakihim, pengine wewe ni katika wale ambao wanasali ala awrakihim. Akasema Malik wa huwa ahdu ruwatihi, mmoja wa wapokezi wa hadithi, yani alladhi yusalli wala yartafiu anil ardi, ni yule ambaye anasali na hainuki kuacha ardhi. Yasjudu wa huwa lasiqun bil ardi, anasujudu na huku ameshika ardhi kwa viungo vyake vyote.
Huyo ndio la'allaka min alladhina yusalluna ala awrakihim. Rabi'an, wayadha'u rijlaihi ala al-ardi mansubataini, ataweka miguu yake juu ya ardhi hali ya kusimamishwa. Mustaqbilan bibutuni asabihim alqibla, hali ya kuelekeza kwa ndani za vidole vyao qibla. Zile butunul asabi zinaelekezwa qibla wakati unasujudu, vidole vya miguu ndio ataweka miguu yake juu ya ardhi, mansubataini, hali ya kusimamishwa sujud. Mustaqbilan bibutuni asabihim alqibla, hali ya kuelekeza zile ndani za vidole vyao miguu hiyo avielekeze qibla. Lihadithi Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu fi wasfi salati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati akisifu sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fihi wastaqbala bi atrafi asabi rijlaihi alqibla, Mtume akaelekeza kwa ncha za vidole vya miguu yake akaelekeza qibla. Rawahu al-Bukhari. ويقول في سجوده خامسا، ويقول في سجوده سبحان ربي الأعلى. Atasoma katika sujudi yake subhana rabbiyal a'la mara moja ni wajib, mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano mpaka mara 10 ni sunna. Lihadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu akhrajahu Muslimun وتقدم في الركوع ما يتعلق بالتسبيح في الركوع والسجود. Yametangulia katika rukuu maneno yanayohusiana na tasbih za kurukuu na kusujudu, kwamba kuna tasbih nyingine zimekuja katika sunna, subhanakallahumma bihamdika allahumma ighfirli, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Zimekuja tasbihi hizi katika sujudu vile vile katika rukuu na vile vile katika sujudu. Yazidi katika sujudu ad-dua, inazidi katika sujudu mtu kuleta dua anayoitaka katika masala ya dunia au ya akhira, lakini dua za lugha ya Kiarabu zisiwe ni lugha nyingine, lakini pia dua ambazo ni maathura, dua ambazo ni maathura ani Nabii sallam ni aula kuliko dua nyingine. Pia dua zilizo katika Qur'ani yajuzu kulizileta pale dua zilizopo katika Qur'an. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a shahidin, dua iko katika Qur'ani. Mtu yajuzu kusoma dua zilizo katika Qur'ani akikusudia anasoma dua, asikusudia anasoma Qur'ani, anakusudia asoma dua zilizo katika Qur'ani. Hii inajuzu kuleta dua hizo, aidha dua zilizo katika Qur'ani au dua zilizo katika sunna ni bora zaidi kuliko mtu kutunga dua zake. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.